Samahani, naongea na mwalimu Amosi?
Bila shaka dada, ndo mimi. Naweza kukusaidia? Na moja kwa moja binti akajikita kwenye hoja. Mwalimu, nakupigia sio tu kukuomba ushauri, bali pia kukushauri washauri waja kupitia alionikuta. Ni kweli mapenzi ndio sababu ya mimi kuzaliwa, ila siwezi kukubali akawa sababu ya mimi kufa. Nikamwambia nakuelewa mama, nisimulie na kusikiliza, maana nina uhakika kitabu kinachohusu uchizi kinakuwa bora zaidi kikiandikwa na chizi mwenyewe kuliko kitakavyoandikwa na mwenye akili timamu. Dada anasema kosa kubwa alilolifanya ni kuingia kwenye mahusiano kwa sababu aliachwa. Yaani aliingia kwa sababu tu alikuwa single. Anasema aliamua kuanza kudate eti tu kwa sababu wenzake walikuwa wanadate. Anasema ni kweli mapenzi hayana macho wala maarifa, ila kwa dalili nilizoziona nilipata uhakika hakuna tutakapofika. Anasema kumbadilisha mpenzi mwenye tabia mbaya ni ngumu kuliko kuchagua mpenzi mwenye tabia nzuri, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kubadilika bila yeye mwenyewe kuamua. Anasema mwalimu, waambie wanafunzi wako hakuna perfect man wala perfect woman, ila naamini kuna perfect relationship. Waambie wasitafute mtu mkamilifu, bali watafute mtu wa kuendana naye. Dada anasema jamaa ni mbinafsi wa kupindukia, yaani ni yeye tu ndo humpa zawadi, anamjali kwa kila kitu, anampa mpaka hela, akiumwa anamuuguza, akiwa na tatizo yuko radhi kujitoa kwa chochote ili mradi tu amfariji. Ila vikimtokea yeye dada, jamaa hata shtuki, anahangaika peke yake. Anasema ni kweli tenda wema uende zako, ila kumpa asiyekupa ni sawa na kutupa. Na mbaya zaidi anasema jamaa anapenda kutumia neno nita kuliko tuta, mambo yake hamshirikishi. Na mbaya zaidi anasema hajawahi hata siku moja kukaa wote pamoja na kuongea kuhusu future. Dada anasema mahusiano yao yalikuwa na viashiria vyote vya kutofika mbali, kwa sababu mpaka anaponipigia simu hajawahi kumtambulisha kwa ndugu zake wala rafiki zake, ametia password kote. Na kali kuliko zote, kwa muda wote ambao wamejuana hajawahi kujua ukweli wa kazi anayofanya wala historia yake na asili ya familia wala ukoo. Anasema kuna wakati anaweza akampigia simu asipokee, na hata akikuta missed call hamtafuti. Muda mwingi yuko busy anaongea na simu, na asipoanza kumpigia yeye au kumtext ndo imetoka. Kiufupi mawasiliano ni ya upande mmoja na yanachosha. Kabla hajaendelea akapause kidogo, kisha akaniambia, mwalimu, ashakum sio matusi, ila mwamba anapenda sana ngono na anatamaa balaa. Kila watakapoonana hakuna kitu cha maana wanachoweza kujadiliana zaidi ya kufanya tendo. Kifupi ngono ndo kipaumbele kwenye mahusiano yao. Yaani hizi pitu na miso ameshazimezaga kama njugu. Anasema niwaambie kuwa ukipata mtu mwenye tabia kama za huyo mtu wake ni ngumu sana kutoboa. Kwanza ni mtu ambaye hata siku moja hakubali udhaifu wala mapungufu yake. Yaani yeye yupo sahihi kwa kila jambo. Na bado kila wakikutana haachi kumzungumzia ex wake, na hata wakati mwingine kumfananisha na yeye, na mbaya kuliko bado anatumiana SMS, simu za mara kwa mara, na ameshawahi hata kuwakuta pamoja. Baada ya kuyasema hayo kwa sauti ya majonzi, dada akavuta pumzi kisha akaniuliza, mwalimu, unanisikiliza? Nikamwambia nimekusikia na nitaenda kuambia. Una lolote la kumalizia?
Ah, labda nisikie maoni yako mwalimu.
Nikamjibu, kama tamu ya ua sumu ya nini? Ukitaka kujua mwisho angalia mwanzo. Kusumbuana sio mambo ya kiungwana. Wahenga walisema mapenzi ya kifa yazike na usiweke maua juu ya kaburi, hata kama haliwashi linakereketa, na kila kovu na historia yake. Alokunyoa amekupunguzia kuchana. Nikamwambia dada, hakuna kupendana bila kuheshimiana, na mchezo wa paka mbwa hauwezi. Na mwisho kabisa nikamwambia dada, kwa kuwa jamaa yako ameamua kuunguza chapati kwa makusudi, basi na wewe nenda ukakojolee supu kwa makusudi.